Ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu sana watazamaji wote wa mataifa mbalimbali, ili tuendelee kufahamishana matukio yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Habari zingine za kifo zimeweza kutangazwa serikalini ya Rais Samia Suluhu Hassan, kumaanisha ni kifo cha tatu ambacho kinaripotiwa chini ya wiki moja, haswa kwa chama ambacho ki mamlakani, chama tawala nchini Tanzania. Tutakuwa tunaangazia nani huyu ameaga dunia baada ya wengine kuaga dunia. Ikumbuke kwamba ni jana tu aliyekuwa mbunge wa Peramiho Jenista Mhagama aliweza kuzikwa. Huyu alikuwa mwana CCM. Baada ya yeye kuaga dunia akazikwa jana. Na kuna yule ambaye alikuwa balozi wa serikali ya CCM awamu ya tatu, anaitwa Timothy Pandora, naye aliweza kuaga dunia, naye alizikwa jana. Sasa kuna kifo kingine ambacho kimeweza kutangazwa haswa katika chama tawala CCM. Ni nani huyu tena ameaga dunia na ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika taifa la Tanzania? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa huja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandika kwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii link kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Naomba kusoma taarifa ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari za kifo. Vile unavyotazama hewani, wameandika ya kwamba muzika kwa amani. Juma Changalawe ambaye anafahamika Mweusi. Sasa wanasema ya kwamba umoja wa vijana wa CCM, CCM inamaanisha Chama cha Mapinduzi, mkoa wa Dar es Salaam, chini ya mwenyekiti wake ndugu Nasra M Ramadhan, tumepokea msiba wa ndugu Juma Changalawe ambaye anajulikana Mweusi kwa masikitiko makubwa, na tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na wanachama wote wa CCM. Kumaanisha huyu ambaye ameaga dunia ni kiongozi haswa wa vijana katika chama cha CCM ambaye anaitwa Juma Changalawe, ameweza naye kuaga dunia, na sisi tunatuma pole zetu. Lakini ni kipi hiki ambacho kinaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania? Ndani ya wiki moja tumeshuhudia vifo vitatu vikiweza kuripotiwa haswa katika chama tawala cha CCM baada ya Jenista Mhagama ambaye alikuwa mbunge wa Peramiho kuaga dunia na yake ya maisha baada ya kuzikwa siku ya Jumanne, na aliyekuwa balozi awamu ya tatu CCM ama katika chama ama kupitia chama cha Mapinduzi Timothy Pandora naye aliweza kuaga dunia naye amezikwa. Sasa kuna kile ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania, na haya yanakuja baada ya maafa kuripotiwa nchini Tanzania baada ya uchaguzi kukamilika wa tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka huu wa 2025. Maandamano hayo yaliweza kuripotiwa na wengi waliweza kuaga dunia ambao kufikia sasa idadi yao haijulikani. Lakini tena pigo kubwa linaendelea kushuhudiwa haswa katika chama cha CCM kwa sababu vifo vinaendelea kuripotiwa.
Ni jambo ambalo liko na utata mkubwa, hakuna yule ambaye anaelewa ni kipi hiki ambacho kinaendelea haswa kwa uongozi wa Samia Suluhu Hassan. So kufikia sasa CCM inaendelea kuomboleza kifo kingine cha tatu ndani ya wiki moja kufikia sasa. Nadhani imefika wakati uongozi wa chama cha CCM uangalie kwa undani ili kutathmini ni kipi hiki ambacho kinaendelea. Ikiwa kuna shida hapa na pale, maombi ndiyo suluhu halisi ya kuleta amani haswa katika chama cha CCM, kwa sababu kwa kile ambacho kinaendelea sio cha kawaida. Kuna picha tofauti ikilinganishwa na vile uongozi unaendelea, na kifo hakiwezi kupisha, huwezi kujua tarehe za kuaga dunia. Lakini haya ambayo yameanza kuripotiwa haswa katika chama cha CCM ni jambo ambalo liko na utata, ni jambo ambalo lina maswali ambayo hayawezi kupata majibu kwa sasa. Ikumbukwe kwamba kuna baadhi ya familia ambazo zinaendelea kuomba miili yao ili kuizika, kwa sababu kuna wale ambao wanadaiwa kuaga dunia baada ya maandamano kutanda nchini Tanzania ama baada ya uchaguzi kutanda nchini Tanzania, maandamano yakashika hapa na pale, lakini baadhi ya wale ambao waliweza kuangamia bado familia zao hazijapata miili ili kuenda kuizika. Ndio maana tukashuhudia baadhi ya familia zikizika viatu, ishara tosha kwamba wameweza kumzika mwenzao, na wengine kutumia picha haswa kuendesha shughuli zote za mazishi. Ndio maana tumeshuhudia baadhi ya mataifa yakiongozwa na Marekani na mataifa mengine, hata bunge lile la Ulaya liliweza kutuma ujumbe kuelekea serikali ya Samia Suluhu Hassan iweze kuwasilisha ama kuachilia miili ya wale ambao waliweza kuangamia kwa familia husika ili waweze kuizika vile kuna stahili, kama njia moja ya kuonyesha heshima ya mwisho haswa kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao. Na kufikia sasa kuna tume ambayo iliweza kuteuliwa na Samia Suluhu Hassan iweze kutathmini na kujua chanzo kiini cha maandamano hayo ambayo iliweza kushuhudiwa nchini Tanzania. Lakini nimepokea taarifa zingine, nitafanya uchanganuzi hapo baadaye, ambazo zinasema ya kwamba wale ambao wanaendelea kuhakikisha ya kwamba wanapata ushahidi wa kutosha kuhusiana na chanzo kilichosababisha maafa nchini Tanzania ni kama mtego. Ukipatikana uko na ushahidi wa kutosha, huenda ni mtego mwingine. Nimepokea habari hizo, lakini nitaziangalia kwa undani kabla nizilete hewani, kwa sababu katika kituo chetu lazima tuhakiki chochote kile ambacho tunakileta hewani kabla ya kukileta. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa kukufahamisha matukio yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa nchini Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also with WhatsApp groups and over on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.